Okay, mambo vipi mtazamaji wa NiatubeTV? Leo ni siku nyingine tena tumekutana hapa. Nipo na brother kama unavyomuona hapa ameshiba, yupo ngangari kama ilivyo ada yetu. Sisi ni wale watu special kabisa ambao tunakuletea visa na mikasa, visa mbalimbali ambavyo vinawakuta watu katika maisha yao. Na ni visa ambavyo huwa vinasisimua. Yaani sisi sio tu ili mradi tukuletee visa, tunakuletea vile visa na mikasa ambavyo vina ujazo ndani yake, kama ambavyo unavyoweza kucheka katika YouTube channel yetu, namna ambavyo visa mbalimbali tumekuletea, umeweza kutizama, umeenjoy, vingine vimekusikitisha. Leo ni siku nyingine tena nipo na brother hapa, ana bonge moja wa kisa. Ni kisa ambacho kanielezea mimi, nimetamani kulia. Sijui wewe ukisikiliza itakuwaje. Na ndio maana leo hii nimemleta hapa ili tuweze kumsikiliza kwa undani zaidi. Yawezekana pia kisa cha brother wetu huyu kimemkuta ndugu yako au kimekukuta wewe mwenyewe mtazamaji, na ulisolve vipi hilo tatizo lako? Brother pia na yeye ana bonge moja wa kisa, ana changamoto ambazo zilizomkuta kwenye maisha yake. Tutakwenda kufahamu namna ambavyo alivyozisevu, lakini pia ilikuwaje, hicho kisa kilianza vipi, sababu ni nini, mimi na wewe hatujui. Ndio maana tupo naye hapa. La msingi ni wewe tu kuendelea kusubscribe channel yetu ya NiatubeTV ili uwe wa kwanza kupata zile updates zote ambazo huwa tunakuwekea katika YouTube channel yetu. Brother, mambo vipi?
Poa, niambie.
Bwana, wewe unaitwa nani kwanza?
Naitwa Adam Charles Mkude. Charles Mkude.
Adam Charles Mkude. Wewe ni mkazi wa wapi?
Yeah. Mburahati Kigogo.
Mkazi wa Mburahati Kigogo, hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Yes.
Okay, sasa hivi unaweza ukatupa short story kidogo ya maisha yako?
Mimi ni mtoto wa tatu kwa familia yetu, tupo watoto wanne. Kuna kwanza bla ya wanne.
Watoto wanne.
Kwanza wa kiume blaza yangu, wa pili wa kike dada yangu, mimi wa tatu.
Okay.
Yuko mmoja wa nne ambaye ni Mziwanda wa mwisho. Naishi na wazazi wangu wote wawili hapo Kigogo.
Kigogo.
Yeah.
Okay.
Nafanya shughuli ndogo ndogo za hapa na pale.
Vipi elimu yako? Story kidogo, elimu primary, secondary,
Elimu yangu ni shule ya msingi. Niishia shule ya msingi elimu yangu.
umeishia shule ya msingi.
Ya shule ya msingi nilishia hapo hapo. Sababu kuendelea nilifeli. Ya nikafeli. Basi nikaamua kuendelea kwenye shughuli za hapa na pale za mjini hapa, kuuza za nguo nini nini.
Ukaamua Vipi sasa kwenye upande ule wa ndoto, kwa sababu tunafahamu kila mmoja anapokuwa ana growth, yani anapokuwa anakuwa, kila mmoja huwa ana ndoto yake.
Ya.
Kesho nije kuwa rais, nije kuwa rubani, nije kuwa mwanajeshi, nije kuwa polisi. Wewe ndoto yako ilikuwa ni ipi wakati unakuwa upo primary? Ndoto yako ilikuwa ni ipi na unachokifanya sasa hivi ni kile ulichokuwa unakiota au ipo vipi?
Yaani mimi bwana nikataka kufanya niwe mfanyabiashara mkubwa.
Wewe mfanyabiashara mkubwa.
Biashara kufanya biashara mkubwa. Yeah, na bado mpaka leo hii bado na ndoto yangu ninayo.
Unapambania ndoto yako.
Mpaka itimie. Yeah.
Unafanya biashara gani?
Sasa hivi nashuka na kuuza viatu vya Kimasai vile.
Unauza viatu vya Kimasai.
Yeah.
Unavitengeneza mwenyewe au kuna mahali ambapo unachukua mzigo?
Hapana, mzee wangu ni fundi. Babangu ni fundi anatengeneza, kwa muda mwingine papa enda anachukua, nauza, nampa hela yake, ninazidi nachukua mimi.
Kwa biashara sasa hivi fresh kabisa.
Ipo inaenda vizuri.
Bwana, leo umefika hapa. Tumekupa nafasi uje uzungumze na Watanzania ambao wanatuangalia muda huu kulingana na kisa ambacho kimekukuta katika maisha yako. Na kila mmoja ambaye anayekuangalia muda huu anatamani kujua ni changamoto gani ambayo umepitia katika maisha yako, ni kisa gani hichi ambacho unacho wewe. Unaweza ukaanza kutueleza kwa utaratibu kabisa ili tuweze kujua ni jambo gani ambalo limekukuta wewe. Hebu anza kutupa story kamili, ilikuwaje?
Ya, nakumbuka 2007 nilikuwa na yule anaitwa Samueli, ambaye rafiki yangu anaitwa Samueli.
Samueli.
Samueli. Na bwana, kuna kazi mjini nje, tukafanya kazi mjini huko Kariakoo.
Okay.
Basi tukawa tunaenda kule Kariakoo, tubeba mizigo asubuhi mpaka mchana tunarudi nyumbani. Lakini kwa siku moja akaniambia bwana, kuna kazi moja kwa muhindi mmoja kitu tukafanye pale. Kweli tukaenda pale kwa muhindi ule tukafanya siku hiyo, lakini muhindi baadaye akanikubali.
Muhindi huyo akakukubali.
Bwana baki hapa hapo fanya kazi.
Ulikuwa unajituma sana.
Nilikuwa na bidii mno ya kazi.
Ni kazi gani ambayo mlikuwa mnafanya kwa Muhindi?
Pale akija mteja akinunua mzigo kupakia kwenye magari yake nini ili aondoke nayo. Kwa ndivyo ilikuwa hivyo ilikuwa.
Okay.
Lakini yule muhindi pale alikuwa na godown kubwa ya vifaa vya nyumbani, masufuria, mabanini, yani kila ina marokoro.
Go down.
Kwa mteja pale anachukua mteja pale, nampakilia.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa niko pale. Nimekaa pale ni mwaka mzima mpaka 2008. 2008, 2007.
Na hapo kazi ulianza mwaka gani? 2007 mpaka 2008.
Yeah.
Okay.
2008 akahamisha nyumba dukani, nikafanya kazi mara mbili, dukani na nyumbani. Kwa asubuhi naanza nyumbani. Kazi ya nyumbani.
Yaani tuseme kwamba uliongezewa majukumu badala ya kufanya kazi tu dukani kule, ulikuwa unawezaje kujigawa sasa dukani, nyumbani?
Ya, dukani ambia bwana nenda na nyumbani. Nilikuwa na jimu asubuhi.
Ulikuwa?
Asubuhi na gym saa 12 natoka nyumbani. Nenda kazini kwa bosi nyumbani saa 12 ile. Kama ni vyombo naosha vyombo, kama ni funguo nafua nguo, saa 1 saa 2 naenda dukani.
Bosi alikuwa anakaa wapi muda huo? Yaani nyumbani kwake ambapo ulikuwa unaanza kwenda kufanya hizo kazi?
Alikuwa anakaa Kisutu hapa.
Kisutu.
Sehemu moja inaitwa soko zamani ile.
Yeah.
Yeah. Alikuwa anakaa pale.
Ndio.
Dukani kwake ilikuwa Mnazi Mmoja pale.
Oh, kwa hiyo ulikuwa unatoka Kisutu unaelekea Mnazi Mmoja.
Sio mbali na dukani. Yeah. Kwa hiyo ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaendelea basi baadaye akanizoea na akaniamini sasa.
Ndio.
Kwa hiyo mbaki mengi akawa ananiambia bwana hapa ipo hivi, ipo hivi, kwamba sema mna madeni nafuata madeni yake nadai nampelekea laki.
Ndio.
Lakini tumeenda mpaka kufikia mwezi wa 6 2008. Hiyo siku ndio kwangu ilikuwa kama vile sijui niseme siku mbaya siku hiyo.
Siku mbaya.
Siku mbaya.
Kwa kile kisa chetu, yani hapa ndipo sosi chimbuko la tatizo lako lilipoanzia hapo.
Yeah. Nilipoanza hapo.
Ilikuwaje?
Ilikuwa asubuhi majira saa moja siku ya kazini, nikamchukua bosi nikampeleka kwa sababu aliumia mguu. Kwa kutoka juu kufani kule mwenyewe hawezi.
Kutokea gorofani.
Bidi nimshue chini kwenye gari nimpeleke dukani afu mimi nirudi wapi? Nyumbani.
Yaani kwamba ulikuwa una drive mwenyewe au kuna dereva yupo special?
Hapana. Mimi nilikuwa namshikilia tu basi.
Okay.
Kwa nikapeleka dukani siku hiyo nikamwacha. Kwa sababu naye nenda kwa nyumbani kwa kufanya kazi za nyumbani pale kwanza.
Kazi za nyumbani ndio.
Umeona? Basi kwa nyumbani pale nikafanya kazi nyumbani pale, lakini muda kama nusu saa hivi mlango umegongwa.
Ndio.
Ngongo. Bwana nani huyo? Mpaka muangalie.
Na muda huo nyumbani kule ulikuwa wewe na nani pale nyumbani kwa bosi?
Pale nilikuwa mimi na mke wa bosi tu.
Wewe na mke wa bosi.
Mke wa bosi tu. Kwa baada ya kugonga hodi ile, bwana mtu anagonga mlango, muulize anataka nini?
Ilikuwaje sasa?
Bwana anasema muuza mboga. Ambia mfungulie. Kweli nikafungua mlango, lakini nikashangaa wameingia watu wawili. Wakafunga mlango na mmoja akakimbia kumshika bosi kule akamkaba.
Wa kike na wa kiume au wa kiume wote?
Wote wa kiume tupu. Wakamshika bosi kule, akamkaba na mimi mmoja akanishika huko. Wakafunga mlango. Kama bwana mama wewe si hapa atuongei mengi.
Wakati wanaingia hao wageni, umeshawafungulia geti, wanaingia ndani, ni kwamba haukuona reaction yoyote, labda ukuona wameingia kwa style fulani, labda ya kuona kabisa vurugu, au waliingia tu kiustaarabu, peace au
Yaani kwa kweli tukio lilikuwa la haraka sana. Tena tufungua mlango jamaa mlango kaingia haraka haraka ndani, wa kwanza kaingia na wa pili haraka haraka. Kwa hiyo mimi sikuwa yani na ile msuko kwamba hofu kwamba nini, sikuwa na nani hiyo. Umeona?
Ndio.
Basi mama pale akamshika, mama tu tunataka tupige pesa. Tuambie nani mna hela, tupe tuondoke.
Wanamwambia mama mke wa bosi kwamba tugei fedha tuondoke zetu sisi.
Wanaambia bosi, mke wa bosi, tuondoke. Ya tuondoke.
Mama aliwajibu vipi?
Mama naye akamwambia mimi sina hela. Mwenye hela huyo ambaye mmemshika huko ndo anajua hela zinakaa wapi.
Mzigo mama akakuhamishia wewe kwamba fedha anazo huyo bwana huyo.
Kama mimi pia anajua huyo. Sababu huyo ndo anatembea na mzee muda wote. Mimi nakaa nyumbani tu hapo.
Ndio.
Huyo anajua ziko wapi. Mwenyewe ndo akupeni hela. Kuna bwana naye akamwambia, wewe bwana, hao Wahindi, wewe msali mwenzetu. Sasa bwana, sasa sio wewe tufanye ubaya itakuwa sio vizuri. Wewe tupe hizo hela tuondoke zetu, tuambie anaweka wapi tuondoke zetu. Umeona? Pale kwa kama mbishi, kama mimi sijui hicho kitu, hela zinakaa sielewi.
Ndio.
Umeona? Sasa na mmoja alikuwa akachoma bastola.
Walikuwa na bastola.
Kana bwana, hapa acha sivyo tunakuwa wewe, tunamuona huyu, sisi tunaondoka.
Ndio.
Nikaona sina jinsi ya kula, sio za kwangu, mwenyewe akasema nionyeshe. Nikamwambia bwana kule.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa unajua kabisa mahali ambapo mzigo upo, yani fedha ilipo.
Yaani nilikuwa najua mzee anapeleka, nilikuwa nafahamu. Sababu mzee na mwingine mzee kutoka kazini kwake jioni ile na hela, wote tunaingia wote ndani. Anaweka pale.
Ni sehemu gani ambapo zilikuwa zinahifadhiwa kwa kumbukumbu zako ambapo unakumbuka?
Na shelf akanaweka.
Kwenye
Sefu, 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 sefu.
ndani mule mule kwenye nyumba ya bosi.
Alijengea sefu kwenye ukuta.
Okay.
Umeona? Kweli bwana ndo zinakaumu.
Ndio.
Funguo zikawa funguo nazo mwenyewe mwenye mama. Mama kuna huku kuna funguo hapa. Kuwapa zile hela, lakini jamaa sasa pale wakachukua plasta. Kama walimkaba. Kufunga kamba miguuni mikononi.
Wakamwacha pale ndani. Akamwambia wewe sababu wewe ni mbongo mwenzetu.
Yaani kwamba mke wa bosi walimuua kwa staili gani?
Atuku. Walimkaba.
Walimkaba mpaka akafa.
Ya, walimkaba walimfunga plasta mdomoni.
Mm.
Kwa hiyo akawa hapati pumzi.
Mhm.
Umeona bwana?
Mm.
Kwamba bwana wewe tukuache, wewe tukuue. Ya wewe tuondoka na wewe.
Wakakwambia kwamba wewe hawatakuua lakini wataondoka na wewe.
Yeah, sababu mna walinzi.
Mhm.
Huwezi pia kutoka hivi hivi, lazima umetoka wapi?
Mm.
Na umo ni begi, lazima wasearch pale.
Ndio.
Umeona? Basi kuna walinzi.
Ah, kwa hiyo kule nje kuna walinzi. Kwa hiyo wasingeweza kutoka hivi hivi bila ya kuna mtu kidogo mwenyeji.
Lazima kule mambo yanajulikana kule.
Mm.
Umeona? Kwa sababu ingia waliingia kwa gia bwana, sisi ndo mafundi bomba kule juu, tuambia twende ufapili ya bomba.
Mhm. Mm.
Unaona? Kwa sababu kuondoka bwana, begi bidi ubebe wewe sasa hivi. Pale waambie bwana, utajua mwenyewe waambieje sisi tutoke.
Mhm.
Kweli mpaka chini pale, simameni. Vipi hawa? Upo nao? Kaambia nipo nao.
Mm.
Ah, sawa. Nenda.
Mhm.
Kwenye gari. Bwana akanichukua mpaka maeneo karibu ya Kigogo Mbuyuni.
Mm.
Pale akaniacha. Akaniambia nenda, nenda utajua mwenyewe.
Wakakuacha tu kwamba bwana wewe nenda huko huru.
Afu akaondoka zao.
Mm. Labda hawakukupa fedha kiasi chochote cha fedha, bwana hii na wewe itakusaidia.
Shilingi 100. Shilingi 100 hamna.
Hawajakupa hata shilingi 100.
Hata shilingi 100. Hata shilingi 100.
Kule tayari wameshamuua mke wa bosi. Bosi muda huo hana taarifa.
Bado ana taarifa hana.
Mhm.
Lakini kama masaa matatu hivi.
Mm.
Simu yangu inaita sasa.
Masaa 3 mbele ukaona simu inaita.
Simu inaita. Pokea namba ya bosi. Wewe uko wapi bwana?
Mm.
Nikawa simu nakata ile. Sababu nitaongea nini sasa hapa?
Mhm. Mm.
Kibali nikapokea. Bwana uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani.
Mm.
Kasema umeingia, ambia nimeingia. Sio sasa mpaka simu karudi nikarudi ambia ah. Sasa kazini ku ndati hii ni tatizo. Nikamwambia mzee bwana kuna moja mbili tatu.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nakimbia.
Sasa muda huo unawasiliana na bosi, ulikuwa upo wapi?
Nipo nyumbani Mburahati kidogo.
Umetulia hapo. Mhm.
Yaani sasa hivi nifanye, yaani sasa hivi nifanye nini? Yaani nimepagawa sasa hivi inakuwaje? Sababu
Pressure hapo una stress uelewe, yani mambo yanakuwaje hapo.
nilikuwa mdogo, nilikuwa miaka 19.
Mm.
Umeona? Basi kwambia mzee basi wewe basi nenda shamba kwanza. Nikatoka Dar es Salaam.
Ulimweleza mzee wako hilo tatizo?
Bwana kuna moja mbili tatu.
Mhm.
Nifanyeje sasa? Anambia basi nenda shamba kwanza. Kwa nikatoka hapa nikaenda Ifakara.
Ifakara Morogoro huko.
Ya Morogoro huko huko tuna mashamba yetu kule.
Mhm. Ndio.
Kwa kwenda kule Jumamosi nimeingia kule. Jumapili nashangaa ugeni umekuja.
Mm. Ugeni umekufuata Morogoro kule kule Ifakara.
Kule kule.
Se.
Huku na huku na mzee na polisi. Vipi bwana twende. Kwani hujui nimefanya?
Mhm.
7 usiku.
Mm.
Basi tumechukuana mpaka Dar Sento pale.
Mhm.
Sasa pia kwa mmoja tu Mamshindo alikuwa mkuu kituo, Mamshindo alikuwa mkuu kituo pale.
Mm.
Basi kwa bwana tuambie ilikuwaje mpaka bosi wako umemuua bosi wako?
Ndio.
Bwana mimi sijamuua ila umefanyaje? Nikamwelezea kuwa anambia sio kweli.
Mhm.
Kibano kipigo kisana, yani kibondo cha kwenda tusiwaambie.
Kwa hiyo uliingizwa kwenye chumba maalum cha adhabu, yani huwa wanaviita vyumba vyao vya adhabu vile.
Kuna chumba wanaita chumba cha nini? Wanaita chumba cha popo.
Chumba cha popo.
Mmo ikawa unawekewa bomba inakaa popo ile. Ai miguu mikono inakuwa kama popo inaning'inia.
Ah ah. Kwani unaweza kutuambia labda ni adhabu za aina gani ambazo ulikuwa ulikutana nazo kwenye chumba hicho?
Pale ni kipigo tu.
Eh?
Kipigo malungu. Na malungu.
Marungu.
Lakini kwa bahati nzuri au mama naye alikuwa kidogo amenyaa huruma sababu anambia bwana laki tumpige shoti umeme ili aongee vizuri.
Mhm.
Mimi na beti kubwa ya gari kubwa kabisa na mnyanya yao ile ambayo tumpige shoti gari huyu.
Eh. Kwa ajili ya kukubusi.
Bwana anasema huyu ambaye jamani mimi sijui kitu.
Eh. Mm.
Bwana ukweli juu muhimu mwacheni ajui kitu, mwacheni kama alivyo.
Mhm.
Mchukueni andike maelezo mpeleke mahakamani.
Mm.
Sasa nikaniambia mimi kesi sijui, ambaye unaijua kama unajua hujui ndio mahakamani.
Mhm. Mahakamani.
Basi nakumbuka tarehe 8 mwezi wa 7
Tarehe 8 mwezi, ilikuwa mwaka gani hiyo?
2008
2008. Na muda huo 2008 wewe ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
19.
19.
Yeah.
Mhm.
Umeona, nikapelekwa mahakamani, mahakama ya Samola.
Mm. Mhm.
Nifika pale wakataka, ambaye bwana bado mdogo, mbona huyu? Huyu mtoto mpeleke mahakama ya watoto.
Mm. Mahakama ya watoto.
Akaambia bwana kesi ya mtu, bwana kesi ya Muhindi.
Mm.
Kesi ya Muhindi.
Ya Muhindi. Mm.
Wewe mbende ni Keko.
Mm.
Ndio sawa. Mbe kaandika bwana aende Keko.
Mhm.
Nimeingia loka pale, nimekaa loka hapo mpaka jioni, ikaja kaandika la mabusu.
Mhm.
Nimeingia nikaandika hadi Keko. Lakini naingia pale kweli niseme yeye mwajana alikuwa kidogo ana roho yani ya huruma.
Mhm.
Sababu pale mdogo niko peke yangu jela nzima.
Mm.
Watu 1000 mia ngapi?
Ndio.
Mimi ndio nilikuwa mdogo.
Watu walikuwa ni wengi sana.
1000, yani kulala yani mnaya kwa shida.
Watu 1000, yani mnalala kwa kutafutana.
Kikawaida chumba cha kulala watu watatu mnalala chumba cha kulala watu watatu mnalala watu 9 watu 12.
Mhm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo bwana huyu ni mtoto simpokei na mkataa, aende Mandeo kakae.
Mm. Mhm.
Unaona? Anambia bwana huyu huko haiwezekani, ndio haiwezekani, kesi ya Muhindi tumeambiwa aje hapa.
Mm. Mm. Mhm.
Basi bwana yeye utakaa hapa, utakaa hapa.
Mm. Ndio.
Utashinda hapa mbele, jioni tunaenda kulala kule.
Mhm.
Sababu kule mna watu wababe.
Ndio. Mm.
Alafu na mambo ya ajabu kule. Macho naingia una je usije kofi kofi kweli.
Mhm. Okay.
Umeelewa eh? Mtu anakamatwa kwenda kulala huko.
Mm.
Kwa hiyo bwana kwanza wewe utakuwa unakaa hapa mbele. Kwa nzima unakaa ofisini, jioni unakulala kwa wenzio kule.
Mm.
Kwa hiyo ikawa hivyo 2008 na 9 na 10 mpaka 2012 upelelezi ukawa umekamilika.
Yaani upelelezi ulichukua miaka mingapi?
Miaka 12.
Miaka 12.
Yeah.
Tokea mwaka gani mpaka mwaka gani?
2008 na 9 na 10, 11, 12.
Upelelezi tu unachunguzwa kwamba ile tatizo hili lilikuwaje, muhusika ni kweli ni wewe au umezingiziwa.
Upelelezi tu, upelelezi, upelelezi ya. Ya, ni wewe au vipi?
Aha. Kwa hiyo baada ya upelelezi kukamilika ilikuja kuonekana vipi?
Upelelezi kamilika pale, kesi ikahamia mahakama kuu hii kusikilizwa.
Kusikilizwa, okay. Mhm.
2015 kesi imeongea. Basi kesi kuongea
Mm.
kwamba nikawa na hatia.
Yaani upelelezi ule ulivyokamilika, imepelekwa kesi kule kusikilizwa, ikaonekana una hatia.
Ukamilika ule, wakachukua faili akapeleka mahakama kuu kesi isikilizwe na hatia.
Mhm.
Kwamba mazingira yamenibana, kesi imenitia hatiani, ndio kunyongwa hadi kufa.
Maamuzi ya mahakama yalikuwa ni yapi sasa? Mm. Kwa hiyo hukumu iliyotolewa pale ni wewe kunyongwa hadi kufa.
Kunyongwa hadi kufa. Yeah.
Na ukiwa una umri wa miaka mingapi hapo?
Hapo kwa miaka 20.
Miaka 20.
20 na 20 na 23.
20 naye.
Unaona bwana.
Yaani bado kijana, bado mdogo sana.
Bado mdogo.
Mtazamaji, unaona kinachoendelea hapa ni namna ambavyo brother anatuelezea kisa ambacho kimemkuta. Yaani ni mambo ya kusikitisha sana. Mtoto mdogo wa miaka 20 na kitu, hukumu imepitishwa pale, anatakiwa kunyongwa kwa hichi ambacho umekisikiliza kwamba ni kesi ambayo ameambiwa kaua. Ni vitu ambavyo umemsikiliza kabisa, ni hajahusika na chochote kabisa, lakini mahakama ilitoa hukumu kwamba anatakiwa kunyongwa. Vipi sasa muda huu tunakuona upo hapa ndugu yangu, ilikuwaje mpaka kuka escape hilo tatizo na sasa hivi tunafanya?
Baada ya kuingia kule Ukonga, sababu kawaida wafungwa wote kunyongwa na kaa Ukonga, akai jela hoteli.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo kuingia pale Ukonga pale, kutana nasema gereza, bwana hapo kwa rufaa. Wanaleta rufaa, ndio rufaa. Basi ibidi nikachania rufaa.
Mhm. Mm.
Ni rufaa pale, rufaa kweli imekubalika.
Mhm.
Nikaambia siongee, kesi ili TCA kusikilizwa.
Mm.
Kwenda kule maamuzi ya TCA kesi ianze upya kwamba mtu kanyongwa kimakosa.
Mm.
Sio, umeelewa eh?
Ndio.
Nyongwa makosa.
Kimakosa, okay?
Lakini kimazingira yenyewe kweli sio mazuri, sababu watu wamepotea.
Mhm.
Ya, watu wamepotea kweli.
Ndio.
Mtu tangu miaka enzi ya Nyerere mtu yupo maisha yale.
Toka enzi ya Nyerere watu wapo mule.
Enzi ya Nyerere mtu yupo mle.
Mhm.
Yaani ile kapoteza ile. Mimi nipagawa nichangiwa.
Mm.
Kwa hiyo ndo nyongwa naye. Na kwa bahati mbaya hapo mna kitanzi cha kipo hapo kila Ijumaa kile wanakiwasha kitanzi kile.
Mhm. Mm. Sasa wewe baada ya hiyo hukumu kupitishwa kwamba unatakiwa kunyongwa, hukumu ile uliipokeaje? Na kama unajua kabisa ni hatari sana, wewe ile taarifa uliipokea vipi?
Kwa kweli. Yaani nijitahidi sana kujibalance.
Kujibalance vipi?
Ya, yani nijizuia kidogo. Kweli niliumia kwamba da mimi sijafanya mimi, kwa mtu mwingine, lakini mimi ndo naomba nikanyongwe, inakuwaje sasa?
Mm. Mhm.
Kwa ndio tena ndo nanyongwa au vipi?
Mm.
Umeelewa eh?
Ndio.
Lakini kwenda kule kweli kuna watu wapo kule. Watu wapo ambao wamekaa kule miaka mingi.
Mhm.
Bwana unyongwi, sasa hivi wanyongi utakaa sana nini? Kutoka.
Mm.
Lakini pale ukiwa mkorofi,
Mm.
unachukuliwa ndio kwenye kitanzi cha nyongea, cha kitanzi cha nyongea.
Mm.
Mle unatishwa ili wache ukorofi.
Mhm.
Unavokaa pale bomba damu na ili hapa ile ambayo inamwaga damu toka mtu akichinjwa damu.
Ai.
Unaona sasa bomba ili hapa. Yaani kama bado nasikia hofu damu inanuka damu.
Mhm.
Kwa nini bwana kesi inaanza upya? Ah, nikashukuru kama nimeachiwa vile.
Mm. Ukasema alhamdulillah.
Kuna nini nimeachiwa kabisa hii.
Aha.
Kwa 2000 sikia vita asubuhi mimi nenda mahakamani, nimeitwa nenda mahakamani, fika pale bwana, wewe kesi yako imeambiwa ianze upya.
Ilikuwaje sasa yani? Mm.
Umefungwa kunyongwa kimakosa.
Kimakosa, okay? Mhm.
2017.
Ndio.
Ndio kwenye hukumu ya kunyongwa na hadi mahabusu, kesi ianze tena upya kuongea.
Ianze upya. Mm.
Lakini nafika tena huku na mlongo mwingine ananiambia ni wewe umetoka, kesi ianze upya, tuone kama utatoka.
Mm. Mhm. Nani akanaongea hivyo?
Wana mashtaka.
Mhm.
Tuone kama inaonekana na mtu mkubwa ambaye anakusimamia wewe.
Utatoka. Mm.
Ile sile ya mwendo umeachiwa? Ah, si mimi sikubali, sio kweli.
Mhm. Wewe wakati huo ulikuwa na mwanasheria ambaye alikuwa anakusimamia kwenye kesi au ulikuwa unajisimamia mwenyewe?
Ya, kweli naye masheria alikuwepo na alikuwa ana fight sana.
Mhm.
Sasa nguvu hana.
Alikuwa anapambana sana.
Anazidiwa nguvu wao wengi yeye peke yake.
Eh. Mhm.
Lakini nashukuru Mungu 2018
Mm.
Samasi mja mahakamani.
Sa?
Samasi kwa mahakamani.
Eh. Mhm.
Na mahakamani kesi imesikilizwa lakini hajapata maamuzi.
Mhm.
Ina gerezani.
Ndio.
Kwa hiyo nimekaa mpaka mwaka 2022 tena kita mahakamani.
Mm. Mhm.
Sio nafika tu tena nifio nimekaa sina habari. Maana nasema bwana mimi ndo humu mimi ndo basi tena siendi nje.
Yaani ukawa ushajikatia tamaa kabisa.
Mimi ndo mumu.
Mm.
Kumbe mimi ndani mle mpaka wenyewe wale askari wakao wanajenga kishamba ya bustani.
Mm.
Jifunze funze na usama mboga hapo.
Kwa hiyo muda huo upo ndani mule ulikuwa ushapewa hadi na kitengo kwamba utakuwa unafanya.
Yani kambani wenyewe waja huyu mtu kapagawa tayari. Haipo sawa huyo.
Ise. Chakula gani ambacho mlikuwa mnakula kule?
Ni ugali maharage.
Ugali. Haitokei hata siku, haitokei.
Kila saa 4 asubuhi ugali hadi kesho na saa 4 ndio tena asubuhi.
Kwa hiyo ratiba ya msosi inakuwaje kule? Ni kwamba sisi tunaelewa kuna asubuhi, mchana na jioni, milo mitatu kamili ya kushiba.
Yaani ratiba ya msosi hamna kitu kamili. Asubuhi nakula uji.
Unakunywa uji.
Hapo hauna chumvi una sukari hivi hivi mtupu.
Mhm. Mchana
Saa 4 asubuhi nakula ugali.
saa 4 asubuhi.
Ya, naita gramu 50. Na maharage tu kawaida.
Ugali unakuwa na nini?
Maharage yani ule ule ngumu ule maharage yake.
Aha.
Mengine ya dudu dudu, mengine yameoza oza nini ndo hayo.
Eh bwana.
Kwa hiyo saa 4 ukiali kesho na saa 4 ndo leta.
Aha. Kwa hiyo usiku, kwa hiyo ukishakula asubuhi majira saa 4 ule ugali na maharage, ina maana mpaka tena kesho.
Hamna kula usiku, kula usiku, kula usiku. Kesho na saa 4.
Ina maana kuanzia saa 5, saa 7, saa 10, saa 2 usiku hakuna cha kuweka kitu.
Pambana nayo mwenyewe. Utajua mwenyewe. Hadi kesho saa 4 ndio ndo ule.
Kwa hiyo ukihitaji sasa kupiga hata maji ya kunywa, utaratibu wa maji unapataje?
Maji unakunywa. Mle sasa mle na nyapala.
Aha.
Sasa kuna nyapala, nyapala ndo hapa maji yale.
Mm.
Bwana kama ndo 10 za kunywa hizi. Kwa hiyo kuna kiu kwa nyapala, nyapala na kiu.
Mhm. Mm.
Kumbe mmoja kupa unakunywa unalala.
Ina maana hizo ndoo 10 zinatolewa kwa siku, kwamba leo kila siku zinatolewa ndoo 10.
Kila siku. Kila siku ndo 10, kila siku.
Ina maana mzitumie ndani ya siku nzima.
Yaani leo 10, kesho 10, kila siku 10 nimepewa ya kunywa.
Bwana, maisha ya jela.
Na usiku tu, mchana kunywa nje huko.
Mhm. Tuambie sasa ilikuwaje sasa wewe kesi yako iliisha vipi?
Kwa 2022 siku nimekaa kwenye shamba langu pale nilima mboga pale, shangaa naitwa.
Mm. Mm.
Nivaa tu mchunga langu mwenyewe la nini bustanini pale bwana twende uende mahakamani naitwa.
La jela hilo. Mhm. Ndio.
Ah, kaambia sio kweli mndani siendi kwa mimi nadanganya. Twende bwana, twende bwana, naitwa twende mahakamani. Basi nivae.
Mhm.
Uvae mahakamani. Fika pale bwana wewe hapa hamna kuongea, hamna nini.
Mhm.
Wewe umeachiwa huru.
Umeachiwa huru. Yaani kwamba hakuna mtu ambaye ulimuona pale amekuja kwa ajili ya kufuatilia kesi yako au
Ah, kile muda huo mimi nilikuwa napambana.
ulikuwa unapambana wewe?
Sababu ndugu kuna kwenda kwa ya mmoja aitwa Chalamila, ni mchungaji yule.
Mm. Maombi mengi sana.
Maombi mengi sababu Mungu anahusika sasa hapa.
Mhm.
Maombi mengi sana. Piga maombi mengi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku naingia bwana wewe umeachiwa huru ondoka. Ah, nimeachiwa?
Mhm.
Wewe umeachiwa ondoka.
Kuamini yani sasa inakuwaje?
Kaambia nyinyi bwana nyinyi hamtani mimi siondoki.
Mm.
Ah, wewe kule kwa pagao mbona vipi?
Mhm.
Ule undoka umeachiwa? Kaambia hapana mimi sijaachiwa, nyinyi waongo.
Mm.
Bidi kaja wakili bwana twende umeacha kweli kusema siara.
Hakimu naye akaja, bwana umeachiwa.
Ndio kwa natoka pale nenda lock up kule.
Okay?
Pale saini pale bwana umeachiwa.
Mm.
Lakini sasa umeachiwa unaenda duniani uraiani.
Mhm. Masharti sasa ni haya.
Masharti.
Mhm.
Nenda kawe mwalimu kwa wenzio. Kwa mwalimu kwa wenzako.
Okay. Kwa wenzio. Mm.
Umekaa jela muda mrefu miaka 14.
Umekaa jela miaka 14.
Miaka 14. Nimetoka miaka 30.
Hivi unaweza kutuambia jela umeachiwa mwaka gani?
2022.
2022.
Yeah. Mwezi wa 12.
Kwa umekaa jela miaka 14.
14.
Pole sana mzee.
Umeona? Kwa hiyo baada kutoka pale bwana yeye tunakuachia lakini kwa masharti. Kawe mwalimu kwa wenzio. Kama ulifanya sawa, kama kufanya sawa.
Mm.
Ila achana na mambo.
Umeingia jela ukiwa na miaka mingapi?
19.
19, umetoka ukiwa na miaka 30. Hii inasikitisha sana mtazamaji, ndio maana tunakwambia NiatubeTV ni sehemu ambayo unapata vile visa na mikasa ambavyo vyenye maana, na hii story ambayo ametupa brother ni true story, ni story ya kweli, ni kisa cha kweli kabisa ambacho kimemkuta katika maisha yake, na ndio maana tupo naye hapa, tumezungumza naye kwa kina zaidi, umeweza kumsikia vizuri kabisa kabisa.
Umeona?
Brother, unaweza ukatoa neno moja kwa yule mtazamaji ambaye anakuangalia pale, kwa wale vijana ambao wanajihusisha husisha na tabia za matendo ambayo serikali hayasapoti nini, in case kwamba waachane kabisa na hizo tabia.
Kikubwa ni atumie mwenyewe nguvu zake halali. Lakini tabia zile za uniuni au wizi wizi, tamaa tamaa sio nzuri.
Mm. Mhm.
Kuna mwingine sio mwizi, ila ushawishi.
Mm. Mm. Mm.
Kapata mwanamke mzuri anampeka lesi.
Mhm.
Bwana nataka hiki, yeye laana. Ampata jamaa yake, wewe nini wewe twende huku bwana, twende huku tibiki hapa tupate hela nini.
Mm. Okay.
Kwa ndo chanzo.
Mm. Kwa hiyo sasa hivi hutaki tena kujishughulisha na kazi ambazo inaitwa ni kazi ya mtu.
Kwanza anaishi mwenyewe, sina rafiki, sina jamaa anavyoona hivi. Mimi nikiamka kwenye mambo yangu, kama siku nikiona biashara imechoka naingia mtaani. Kuna kubeba zege, saidia fundi huko wote na yaani kote mimi naichanganya.
Mm. Unajichanganya. Mhm.
Umeona?
Ndio.
Lakini makundi sio mazuri.
Ulipotoka jela familia yako fresh ulikuta baba, mama wote wapo safi?
Familia yote wote wapo, wote wako safi.
Okay, mtazamaji wa NiatubeTV, sisi tunakushukuru sana wewe ambaye umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na tunaamini kuna kitu umejifunza hapa. Tunaamini kabisa kuna kitu umejifunza. NiatubeTV tupo hapa kwa ajili ya kukuletea vile visa na mikasa ambavyo vimewakuta watu, na hizi ni stori za kweli kabisa. Na mwisho wa kisa cha brother hapa ndiyo mwanzo wa kisa kingine. Mtazamaji wa NiatubeTV, kama ulivyoweza kumsikia brother hapa, kama unaweza kumsupport kwa mtaji, fedha, lakini pia hata mawazo, ushauri, unakaribishwa sana kumsapoti. Hii ni NiatubeTV, tupo hapa kwa ajili ya kusapotiana, kufikishana mbali zaidi.